Yapo mambo mbalimbali ambayo mnatakiwa kuyahudumia. Moja ambalo ni jukumu kubwa ni taarifa sahihi za afya kutoka kwenye maeneo yenu kuzileta kwenye bodi, kuzichakata na kuwarudishia wananchi wenu mrejesho wa taarifa hizo. Hivi karibuni tumeona serikali ya awamu hii chini ya Dr. Rais Samia Hassan Suluhu imeweka msisitizo na ina nia ya dhati ya kutoa huduma ya bima ya afya kwa wananchi wote. Hili ni jambo kubwa, ni ajenda kubwa ya kimkakati, na moja ya majukumu yenu ni kuhakikisha sasa elimu stahiki inawafikia wananchi. Kama bodi lazima mtake part, muhakikishe kabla ya sheria haijapitishwa na iko kwenye mchakato kama tulivyoona, basi wananchi wetu wanapata taarifa sahihi. Wasipopata taarifa sahihi, wanaopeleka taarifa za upotoshaji watapata fursa. Kwa hiyo kazi kwenu kama wajumbe wa bodi kuhakikisha taarifa sahihi zinazochakatwa na wataalamu wenu wa jiji mnazifikisha kwa wananchi kwa wakati husika, wazielewe na ili waunge mkono juhudi hizo za serikali hii. Jingine ambalo la muhimu sana, ziko program mbalimbali ambazo zinaandaliwa na nchi za kisera na kimkakati zinazohusu afya. Kwa hiyo ni jukumu lenu wana bodi kuhakikisha mnatoa ushirikiano wa kutosha na mnapeleka elimu chanya kwa wananchi wetu, kama ilivyokuwa programu ya chanjo ya COVID na yenyewe bado inaendelea. Wananchi wetu wanahitaji elimu sahihi ili waondokane na ile dhana ya upotoshaji inayopotoshwa na wale wanaopinga. Hivyo moja ya majukumu yenu ni kuhakikisha taarifa sahihi na mtazamo chanya unatoka kwenu kuwafikia wananchi, na zile changamoto zinazoibuka katika utekelezaji wa programu mbalimbali hizi kama COVID, programu za chanjo mbalimbali kwa watoto ambao wenye umri stahiki, nyinyi ndio wa kuzisemea na kuleta mrejesho kwenye bodi ili jiji na serikali waweze kuona ni wapi waongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo kama jiji wanawategemea mawazo yenu chanya na nguvu chanya katika kutekeleza hizi programu mbalimbali za kimkakati na kisera kuhusu afya. Na la tatu, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Hassan Suluhu inafanya kazi kubwa kuhakikisha eneo la afya linapata kipaumbele stahiki. Kwa jiji la Mbeya ameleta zaidi ya bilioni 3 kuhakikisha ujenzi wa vituo mbalimbali ambavyo ningeweza kutaja vichache: upanuzi wa hospitali ya Igawilo, ujenzi wa kituo cha afya cha Iyela, kituo cha Ilemi, ajira mpya za watumishi katika kada mbalimbali, ujenzi wa nyumba za watumishi. Sasa programu hizi ambazo zimetekelezwa na serikali ya awamu ya sita ni jukumu lenu kuzisemea. Ni jukumu lenu kuzisemea na kueleza nia thabiti ya serikali katika kutatua changamoto za afya zinazotukabili wana Mbeya. Hivyo tunataraji bodi hii mpya itakuwa na mikakati mbalimbali, itajipa majukumu ya kuhakikisha wananchi wale tunaowaongoza au mliotokana nao wanapata taarifa stahiki kwamba kituo hichi ni juhudi za serikali, ili waweze kuunga mkono serikali katika programu mbalimbali. Na eneo la afya limepewa kipaumbele cha kutosha, hivyo tunawategemea ninyi wajumbe wapya wa bodi hii ndani ya miaka 3 tuwasikie mkisema serikali imefanya A, serikali imefanya B, ili imani ya wananchi wetu na serikali kwenye eneo la afya iweze kuimarika na iwe kubwa zaidi. Mheshimiwa Mkurugenzi, mengi yamesemwa na mganga mkuu, na wewe kwa eneo lako umeweka msisitizo, lakini nirudie tena kuwapongeza na kuwatakia kwamba katika utekelezaji wa majukumu yenu ndani ya hii miaka 3 tuone dhana ile ya bodi mpya, dhana inayoendana na kasi ya serikali hii ya awamu ya sita. Tukiwa tunataka wilaya nyingine waje wajifunze hapa kwamba bodi ya afya ya halmashauri ya jiji la Mbeya ni chachu na inatekeleza majukumu yake kwa wakati, kwa weledi na kwa ufanisi.